So nikukaribishe sana Rabaone, na leo bwana nimekuja kujibu swali la Stella. Stella yeye yuko Arusha na anahitaji kuanzisha biashara ya kuzalisha mikate. Tuseme anataka kufanya biashara ya bakery, anataka kuwa baker. Sasa alihitaji kwamba kujua ni vifaa vipi muhimu vinahitajiwa, yani vinahitajika kuwa navyo na gharama zake.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars.
So tumepata muuzaji wa vifaa hivi ambavyo huyu yuko China moja kwa moja. Kwa hiyo hii bei nitakayokuambia hapa ni bei ya China ya moja kwa moja. Sasa hapa kuna model ya kifaa chenyewe, hapa kuna DYG number, yani namba, na hapa kuna picha ya bidhaa, kuna parameta ya bidhaa, kuna quantity, alafu kuna bei, yani price kwa per unit. Okay. Ya kwanza kabisa ni electric oven. Okay. Electric oven hii ni oven ambayo ina layer tatu na ina tray tatu, layer tatu, moja, mbili, tatu, na ina tray tatu. Sasa sijajua hapa tray kama itakuwa kila layer na tray tatu au la. Sasa kama ikiwa ni kila layer na tray tatu, basi itakuwa inachukua tray 9 kwa mkupuo. Inatumia umeme wa 380, yani ni umeme wa 3 phase. Huu ni umeme wa 3 phase na power ni 13.2 kilowatts. Okay. Na pia kuna maelekezo mengine unaweza ukapitia na kusoma ili tusipoteze muda sana. Kwa chini haya ni ya ziada, lakini ila maelezo kamili yawe kuangalia ni power, voltage ya umeme na ukubwa wa nini, layer nini ni ngapi, layer ngapi na tray ngapi inaweza ikachukua. Inauzwa dola 383. Hii ni dola ya kununua, ni bei ya kununua, sorry. Cha pili tutakuwa na bakery pan trolley au unaweza ukaita bakery pan toroli. Yes. Namba zake ziko hapo, na hii hapa ina layer 15 alafu ina pen 15. Hii pen imesimama kama flan pen, yani pen zile nini zinakuwa 15, alafu pia hii ina layer 15. Nikisema 1 2 3 4 5 6 7 8 hadi 10 15. Hii inauzwa dola 84. Okay? Tukishuka chini, kitu cha tatu ni working table. Namba zake hizo hapo, working table, na hii ni nini yake, yani ina kilo 35, ina ikipakiliwa kabisa na inakuwa na kilo 41, urefu wake, upana na kimo vyote viko hapo. Lakini hapa pia wanakuambia hii design inaweza ikafanywaje, SKD design dimension can be customized. Hii inauzwa dola 184. Okay. Kitu cha nne ni stand mixer. Hii stand mixer kwanza ina capacity ya lita 7. Okay, inatumia umeme wa 220. Huu ni umeme wa kawaida wa single phase. Power ni 325 watt. Okay? Na hapa chini ni kwamba speed yake inatembea kwenye 1180 RPM. Uzito wake ni kilo 22. Flour mixing ina mix kuanzia 0.2 hadi 0.8 kilogram per time, yani kwa wakati mmoja. Okay? Cream mixing ina mix, cream mixing ni 1.5 kilogram per time, yani kwa wakati mmoja. Pia inakuja na arms ambayo ndo zile nini sasa, ile nini za kuchanganyia zile, yani sio niseme majembe, ambayo inakuja kuna hook, kuna wiper, alafu kuna beater. Zote tatu zinakuja, yani inakuja na arms tatu, yani mikono ile mitatu ya kukorogea. Hii bei yake ni dola 252. Kitu cha tano ni hii hapa single sink. Hii single sink vipimo vyake viko hapa, na pia hii hapa pia unaweza ukaidesign mwenyewe kwa namna unavyohitaji, labda iwe kubwa kiasi gani, iwe ndogo, iwe nini. Hii unaweza ukaifanya hivi. Bei yake ni dola 134.
Kitu cha sita inaitwa refrigerated cabinet, ambayo hii ina ukubwa capacity ni lita 395. Power ya umeme ni 504 watt, voltage 220, na nini hii hapa ya 50 HZ. Mara nyingi sisi umeme wetu au sisi tunaotumia vifaa vya hivi mara nyingi huwa ni 50 kwa 60. Okay? Inakuweko namna kama hiyo. Temperature ni 2 hadi 8 degree Celsius. Refrigerant ni R ya 404A, kilo ina kilo 97. Pia refrigerated type ni air cooling. Shelf ina shelf 3. Inauzwa dola 451. Tukija kitu cha saba ni spiral mixer. Hii blow volume, ambao hii blow volume yani hichi kisahani kina uwezo wa lita 21. Max flour ni kilo 8. Uzito wake ni kilo 90. Huu hapa ni urefu, yani urefu, upana na kimo. Mixing speed ni 112 hadi 198 RPM. Speed of blow ni 17 kwa 20 RPM. Voltage ni ile ile ya 220 na power ni 1.5 kW. Inauzwa dola 429. Kitu cha nane inaitwa Square Ice Maker. Square Ice Maker, yani Square Ice Maker. Hii hapa power ni 430 watt, voltage 220, ice storage capacity ni kilo 17. Maximum production 65 kilogram per day. Cooling method ni water cooling na air cooling. Ice tray ni 5 mara 14. Inauzwa dola 390. Na cha mwisho ni kwamba ni right angle cake showcase ambayo na yenyewe ina temperature ya kuanzia inakuwa inatumia temperature kuanzia 2 hadi 8 degrees Celsius. Cooling method ni air cooling. Color black and white. Door, rear door type, yani ni milango ya nje. Na hapa kuna maelekezo, hapa ni maelezo haya. Ya, hapa ni maelezo ambayo wameweka hapo, ambayo inauzwa dola 570. Kwa hiyo jumla ni dola 2876. Kwa hesabu za leo hivi leo ambao leo ni tarehe 18 mwezi wa 4, kwa hesabu ya haraka haraka jumla itakuwa ni 7,434,400, kitu kama hicho. Utapiga hesabu hapo kwa leo hii utakapoiona video ama kwa muda utakaoiona hii video. Na hapa kuna notice, na hizi ni notice za ambazo wanatoa hii kampuni yenyewe. Wacha nikupe dakika kadhaa uzisome hizi notice. Okay, sawa. Nadhani umeona, lakini sasa nikwambie kitu kimoja ni kwamba hii bei iliyoandikwa hapa ni bei ya kununua mzigo peke yake, lakini bado kusafirisha huu mzigo. Na ukiangalia kwenye warranty hapo umeambiwa warranty unapewa mwaka mmoja wa warranty, na packaging unaambiwa itakuja aidha kwenye boxi la mbao, yani box la mbao, kimkebe cha mbao, au zitafungwa kwenye makatoni. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kujua bei ya kusafirisha ni kwamba lazima mzigo ununuliwe kwanza. Ukishanunuliwa mzigo, kisha utapelekwa kwa wale wanaosafirisha mzigo, au yule anayefunga ule mzigo atakwambia bwana, hii hapa ni CBM kadhaa. Kisha wewe utaongea na watakao kusafirishia mzigo kwamba mimi nina mzigo wangu una CBM labda CBM 10. Sasa watakupigia hesabu CBM 10 kutoka China kufika Dar es Salaam ni bei gani, watakuambia. Kwa hiyo hii bei niliyokuambia hapa ni bei ya kununua bidhaa peke yake, bado bei ya kusafirisha kutoka China Kuja Dar es Salaam. Mimi ni kijana Nastro wa Rabaone. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.